Klabu. Unahisi ni kauli yake ni nzuri kwa upande wa Simba pia?
Ni jambo zuri linaenda kutengeneza. Na mimi tupate mawaziri kama wale. Mawaziri ambao watakuja hata pale vilabu vilikuwa vinapitia changamoto, wao wanakuja wanarekebisha. Kwa hiyo kitendo cha waziri tunampa kongole, kitendo cha kumpa msajili siku hizo, kwa sababu mwisho wa siku pale alisema kwamba msajili kama ataona watu wenye uhitaji, yani uhitaji wa watu watatu kuja kuwekeza ndani ya Simba, yeye mwenyewe ndo atacheki, yeye ndo kila kitu, yani msajili ndo kila kitu, na asimfuate waziri, kwa sababu shida yake kwanza kumuona waziri, anasema a, wewe nenda kafanye kazi yako. Watu kuungana nao kufanya nao kazi ni Simba, na amepewa mpaka mwisho wa mwezi huu awe shamaliza hiyo kazi. Kwa hiyo tunamtegemea kwamba mpaka mwisho wa mwezi huu atakuwa shamaliza. Kama ni uwekezaji mwingine kuongezeka waongezeke, ile Simba iendelee kustawi zaidi. Yeah.
Ukitazama kuna Simba jinsi tayari tunaona baadhi ya mambo ambayo yanazidi kuendelea. Unahisi hichi ambacho kikipita Simba tutaiona kwenye ubora ambao watu wengi wameizoea Simba?
Sio tu kwenye ubora. Simba kuna vitu vimebadilika. Kuna kitu kipya kinataka kizaliwe ndani ya Simba. Kitu kipi, kitu gani ambacho kinataka kuonekana? Namba moja, Simba uongozi unaenda kusimama tena. Simba inaonekana sasa hivi ishajipata. Hata wachezaji ambao watu wamesajiliwa. Kumbuka sasa hivi Simba anasajili wachezaji wa klabu. Sio kama mwanzoni kuchukua mchezaji fulani kasajiliwa na mtu fulani, mchezaji fulani kasajiliwa na kitu fulani. Hapana. Simba sasa hivi inaenda kusajili wachezaji wa klabu. Hao wachezaji wote walioingia dirisha dogo wamesajiliwa na klabu. Itakuwa sio mchezaji wa mtu. Maana tumejifunza kusajili wachezaji wa mtu.
Kwani kulikuwa na usajili?
Wapo, kuna wachezaji ambao wanasajiliwa na mtu fulani, mtu fulani. Sasa hivi wengi tu kama kina Mpanzu, kina nani. Lakini sasa hivi Simba inasajili wachezaji wa klabu. Si umeelewa? Wale wa zamani wote wanaondoka. Ndio maana tumeingiza maingizo 7 wakati mmoja. Na kuna maingizo mengine yanakuja ili Simba iweze kusimama. Wale ambao walisajiliwa na mtu mdogo mmoja mmoja wote wanaondoka. Kwa kina Kibneni sio kina nani, wote wataondoka. Tutabaki na timu ambayo imesajiliwa na klabu. Na ndio mfumo ambao tumekuja nao, ambao mfumo utakuwa na tija ndani ya klabu. Na ndio maana unakuta hao waliosajiliwa sasa hivi wanajituma ndani ya klabu, wanaipigania nembo, na hawa unaowaona hao ndio watakaoivusha Simba. Kwa hiyo sisi tunakoelekea sasa hivi Simba inaenda kuzaliwa kitu kipya tunakoelekea. Wewe nielezeni kitu. Ukiona sehemu migogoro inakuwa mingi, panaenda kuzaliwa kitu. Ukiona maharage yanatokota sana, yanakaribia kufanya nini? Kuiva. Kwa hiyo sisi tunakoelekea sasa hivi tunaenda kuitengeneza Simba mpya ambayo itakuwa na tija. Tutoke katika ile hali ya kizamani tuingie katika hali mpya. Hata uliposikia watu wanasema oh simo, watu wasikia wanasema Mangungu, wote hao ni moja tu, kuitengeneza Simba. Mwisho wa siku itakuja kuonekana kwamba tija ilikuwa wapi ambao watu wanapigia kelele. Kwa hiyo tunakoelekea Simba inaenda kuzaliwa upya. Na lingine ambalo watu wengi ambao hawajui ni kwamba Simba Sports Club sasa hivi tunaenda kuanza kitu ambacho kitapeleka Simba kwenda kuchukua ubingwa wa Afrika. Maana mfumo tuliokuwa nao mwanzoni, ubingwa wa Afrika huwezi kuchukua. Ila sasa hivi tunakoelekea tunaenda kuchukua ubingwa wa Afrika na ligi tunaanza kuchukua.
Mfumo gani ambao mtakuja nao?
Mfumo ambao tunakuja nao utakuwa ni mfumo wa klabu
ambao mnaamini kwamba mnaenda kuchukua
kila kitu, makombe utachukua. Lakini kabla hapo ulikuwa ni mfumo wa watu wachache wachache. Lakini tunakoelekea sasa hivi tunaenda mfumo wa klabu kama klabu ya Simba Sports Club. Ndio hicho ambacho tunaenda kukifanya safari hii. Sio tunaenda, wanaenda kukifanya. Nimeshajiingiza kama viongozi. Wanaenda kukifanya safari hii. Kwa hiyo mwaka huu ni mwaka ambao tunaenda kuchukua makombe yote. FA tutachukua, ligi kuu tutachukua na klabu bingwa tutaenda mbali. Maana klabu itakuwa kama klabu, sio itakuwa sio kama mtu. Hapo hiyo sehemu watu hawajanielewa vizuri hapo. Tunaenda kama timu moja. Na nakupa mfano, hawa wachezaji ambao wamesajiliwa na klabu, umeona wanavyovuja jasho. Umeona Simba imebadilika. Yaani uingizo tu dirisha dogo, Simba imeweza kubadilika. Maana yake tukisajili dirisha kubwa, Simba itabadilika mazima. Na mbaya zaidi au nzuri zaidi, nimefurahi, nimeshukuru sana. Mungu amtunze sana Makonda, waziri wa michezo. Kitendo cha kusema kwamba Simba malizeni mambo yenu. Ile kauli ni kubwa sana ile.
Ina maana bila ya hivyo au bila ya kauli wana Simba msingeweza kumaliza ile.
Tungeweza kumaliza kwa maana pale kuna watu wenye nguvu na wengine hawana nguvu. Lakini kauli ya Mheshimiwa Makonda ni kauli ambayo inatupelekea watu wote, wanachama wote wa Simba kuzungumza lugha moja. Na tumeambiwa msajili ahakikishe ndani ya wiki hii. Kwa sababu wiki hii na wiki ijayo ndio mwezi umeisha. Hakikishe mambo yote yanafanya yanaenda sawa. Ndio mambo ambayo Makonda nimemfurahia. Na Mungu amtunze sana Makonda. Yeah.
Kikosi chako kikitazama kwa haraka haraka, mchezo uliobaki mbele yako ni mkubwa zaidi, ni dabi ya Kariakoo. Miamba kabisa. Ukitazama na kikosi chako kikitazama machi moja, unaona unaingia na ushindani ama unaenda kuendeleza kichapo cha kuchukua mara 7 mfululizo?
Kwanza angalizo kabisa, viongozi wa Simba sio kubali ile mechi ipelekwe Zanzibar.
Ah bwana.
Na unarudia tena.
Mbona kama mnaanza kushtuka?
Hapana, sio kushtuka. Mechi isipelekwe Zanzibar kwa sababu ratiba mpaka mida hii inaonyesha, bodi ya ligi inaonyesha kwamba ratiba ni Benjamin Mkapa. Si umeelewa? Yanga akiwa kama mwenyeji leo ndo anatuambia timu ipelekwe wapi? Twende Zanzibar.
Zanzibar.
Tusikubali kwenda Zanzibar. Mechi tuchezee Benjamin Mkapa. Kwa sababu bodi ya ligi mpaka mida hii haijatengua kwamba ratiba ni ile ile.
Wanasema unapeleka machinjioni.
Nasema hivi, ratiba mpaka mida hii ya bodi ya ligi inaonyesha mechi inachezwa Benjamin Mkapa. Waliosema mechi inapelekwa Zanzibar ni Yanga. Sio, umeelewa mpaka hapo? Kwa hiyo sisi tusije tukaingia kwenye mtego wa Yanga Afrika. Viongozi na wasii sana. Mechi lazima ichezewe Benjamin Mkapa, tusiende Zanzibar.
Lakini si popote mnaweza kucheza.
Kokote tunaenda kucheza, lakini lazima kanuni zitumike. Kanuni lazima zitumike na sheria lazima zitumike. Haiwezekani leo hii Yanga watamke mechi wanapeleka Zanzibar wakati bodi ya ligi ndio ina authority ya kusema mechi ipelekwe wapi? Zanzibar. Hawajatoa kauli yao kama ile katiba yao wamebadilisha. Mpaka mida hii ratiba inaonyesha ni Benjamin Mkapa.
Mbona kama uwanja wa Guantanamo Bay ambao machinjio ya wapinzani wako, mbona kama unayaogopa?
Bado hujanisoma bado. Bado hujanisoma.
Kwa kauli yako unaonekana
Ni lazima tufuate taratibu za bodi ya ligi. Bodi ya ligi ndio inaendesha ligi. Simeelewa? Bodi ya ligi ndio inaendesha nini? Ligi. Kama inaendesha ligi, mechi lazima ichezwe Benjamin Mkapa, itapelekwaje Zanzibar?
Mwenyeji si Yanga.
Mwenyeji ni Yanga, lakini bodi ya ligi mpaka sasa hivi hawajatengua. Yanga sisi hatuwezi kuambia twende Zanzibar. Bodi ya ligi ndio inatuambia hivi, kwa sababu ratiba ilikuwa ni Benjamin Mkapa, tumetengua, tunaenda kuchezea wapi? Zanzibar. Bado
Lakini labda wamewatisha juu ya vitisho
Bado mjanielewa hiyo sehemu.
Wana wao,
Je, kuna sehemu ambako bodi ya ligi wamesema kwamba mechi inaenda kucheza Zanzibar?
Wao wenyewe wanakwambia tarehe 1 hiyo hiyo Machi kuna tamasha la Qur'ani duniani.
Hiyo imewahi kutokea. Ngoja kwamba hii imewahi kutokea Benjamin Mkapa. Mechi ikachezwa. Nani? Qur'ani ikasomwa, alafu jioni mechi ikachezwa. Tena inakuwa ni baraka zaidi. Kama unakumbuka kuna mechi moja imekuwa hivyo ambapo Qur'ani ilisomwa mchana. Umeelewa? Alafu jioni mechi ikafanya nini? Mechi ikapigwa. Kwanza uwanja utakuwa na baraka zaidi. Kwa hiyo sisi tungetamani mechi hiyo ichezwe Benjamin Mkapa. Na hili swala Yanga ambayo ametuletea, inabidi viongozi wa Simba sio wakaingia kwenye mtego huo.
Na kama itakuwa Zanzibar hamtapeleka timu?
Na kama itakuwa Zanzibar tutaenda.
Tutaenda.
Tutaenda, lakini sheria lazima ifuatwe. Kama ni Zanzibar tutaenda. Yanga safari hata kama waende Mbeya, safari tunao. Nasema hivi, Yanga waende Mbeya, waende Mwanza, waende Shinyanga, mwaka huu Yanga tunao. Hilo inaitwa tangazo, tangazo, tangazo. Yanga kokote atakapokuita sisi tunao.
Wanasema JS Kabylie ilikuwa ni salamu kuelekea
Nasema hivi, Yanga Afrika kokote utakapotuita sisi tuko tayari. Simba wa mwaka huu, Simba wa msimu huu ni Simba ya tofauti kama watu wanavyofikiria. Haya maingizo mapya tu haya yaliyokuja haya, haya ndio yanaenda kuyazibu Yanga Afrika.
Hasira na machungu yote wameelekeza kwenu. Kwa nini mmewacheka?
Hasira na machungu ya kutoshindwa kwenda nusu finali, tunaenda kuwamalizia Yanga Afrika. Tunaenda
Na wao wanakwambia hasira zao wanazipelekea kwenu.
Hivi leo hii kuna mtu akumzuia mtu kama Innocent Olemba?
Wao wanasema umemuona Depu.
Huyo ni mmoja huyo. Umeelewa? Kuna mtu sasa hivi akumsumbua mtu kama anaitwa Gueye, anaitwa Gueye? Gueye. Nani anaweza kumzuia kama mtu huyo? Kuna mtu wa kumzuia mchezaji ambaye mpaka mida hii mechi za klabu bingwa na magoli, mechi ya ligi na magoli. Unajua anaitwa nani? Aura. Aura kila mechi anatupia.